Leo nitakuletea sehemu hatari zaidi duniani ambazo hazifai kutembelewa na binadamu aina yoyote au kiumbe yoyote. Sehemu hizi ni hatari duniani. Katika dunia kuna sehemu ambazo zimeripotiwa ni sehemu hatari, hazifai kwa mtu yoyote au kiumbe yoyote kufika kwenye hiyo sehemu. Otherwise uwe na tahadhari kubwa sana uweze kufika hizo sehemu. Sehemu ya kwanza bwana inaitwa Death Road, barabara hatari zaidi inaitwa Death Road. Hii ni barabara hatari zaidi duniani. Barabara hatari zaidi duniani ambayo inatambulika kwa jina la Death Road. Barabara hii inajulikana kama ya barabara ya kifo kwa sababu sahihi ambazo unaweza kuzaniwa kama inavyoelezwa na watafiti kwamba sehemu hiyo ni hatari sana, inaitwa Death Road, Death Road, Death Road. Sehemu hii bwana haifai. Kwa mfano ukiwa unaendesha gari au unaendesha gari alafu ukashuka kwa kurudi nyuma kwa maili kadhaa au kilomita kadhaa, ni hatari sana kwa sababu ya ukungu, maporomoko ya ardhi, maporomoko ya maji, miamba migumu ambayo inadondoka kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo ukiwa kwenye gari, ukiwa unatembea, kuna ukungu wa kutosha sehemu hiyo ukiwa unatembea. Kwa hiyo ukijichanganya umeshuka kwenye hiyo gari alafu ukaanza kutembea kwa mguu ni hatari. Au ukiwa na hiyo gari ukiamua kurudi nyuma ni changamoto, unaweza ukajikuta unapata ajali kwenye hiyo sehemu. Hadi kufikia mwaka 1994 karibu ya madereva 300 walikufa, ambayo ni hatari kutembelea. Inaitwa Snake Island. Sehemu hii ni hatari zaidi duniani, inaitwa Snake Island. Kuna kisiwa kilicho karibu na kilomita 25 kutoka pwani ya Brazil ambapo hakuna mtu wa ndani ambaye anaweza kuthubutu kutembea. Sehemu hii kuna uvumi kwamba mvuvi mmoja alipotea akiwa na mtumbi wake alivyoelekea kuvua kwenye hicho kisiwa, na baada ya siku 3 alikutwa akiwa baharini anaelea na mtumbi wake akiwa amekufa. Kisiwa hicho cha kushangaza kinajulikana kama A Snake Island, na kwa hiyo mtu yeyote anaishi Brazil haruhusiwi kwenda kwenye hicho kisiwa kinaitwa Snake Island, sehemu hatari zaidi duniani. Kisiwa hicho ni kama nilivyosema ni hatari, hakipaswi mtu yoyote kukitembelea. Sehemu nyingine hatari duniani inaitwa Lake Natron, eneo usiloweza kuishi. Ni sehemu ambayo binadamu yote hawezi kuishi. Sehemu hiyo ya Lake Natron ni sehemu ambayo kuna msururu mkubwa wa chumvi kando ya ziwa Natron. Ziwa hili linajulikana kama moja ya maeneo yasiyofaa ulimwenguni. Ziwa Natron liko kaskazini mwa Tanzania, linaloonekana katika kaskazini ya Tanzania kama ziwa la moto. Kwa hiyo kwenye hili ziwa bwana kuna msururu wa chumvi nyingi na kando ya, yaani kuna msururu wa chumvi nyingi ambayo imerundikana kando ya hiyo ziwa. Pia kuna kuwa na joto kali sana. Kwa hiyo ni sehemu pia ni hatari kwa binadamu yote kuishi. Viwango vya juu vya Natron Sodium carbohydrate hufanya maji yake kuchukua ngozi ya binadamu na macho, wakati mwingine kufikia kiwango cha zaidi ya asilimia 100. Yap. Eneo lingine bwana, eneo ambalo ni hatari sana duniani linaitwa Death Valley. Eneo la kutisha linaitwa Death Valley. Hili linatambulika kama bonde la kifo. Ni bonde la jangwa kwenye mpaka wa California, Nevada, na lina joto kali sana kwenye hili eneo. Linajulikana kama moja ya maeneo yenye joto zaidi ulimwenguni. Kuna majangwa machache tu katika mashariki ya kati ya Afrika inayokaribia joto la kati kwa majira ya joto ambayo inaweza kutoka 20. Eneo hili bwana lina joto la kutisha, joto la wastani pamoja na kiwango cha chini cha usiku linakuwa Fahrenheit 108.1 kwa siku 4 mfululizo. Viwango vya juu vya kila siku vimepimwa kwenye joto hilo na kutambulika kuwa linakuwa na kiwango cha joto cha Fahrenheit 127. Ni joto la juu kabisa lililorekodiwa na ambalo halibadiliki. Hebu kwenye channel yangu. Sehemu nyingine ambayo ni hatari duniani inaitwa Skeleton Coast. Hali ya hewa katika hili eneo ni mbaya. Eneo hili lipo kusini mwa Angola hadi kaskazini mwa Namibia. Ni eneo ambalo ni hatari sana duniani. Eneo hili ni mojawapo eneo hatari zaidi duniani, limetoa nafasi ya kutambulika kama eneo hatari duniani. Lina hali mbaya sana ya hewa na hali ya hewa ya upepo mkali na ukosefu wa chakula na maji hufanya iwe vigumu kwa wasafiri kukagua sehemu hii tulivu. Eneo lingine ambalo ni hatari kuishi duniani linaitwa Danakil Desert. Danakil Disaster, eneo lenye milipuko ya volkano. Moja mazingira yanayokaliwa na watu duniani ni jangwa la Danakil kwa Afrika Mashariki. Kwenye hili eneo mara kwa mara zimekuwa volkano kubwa zikilipuka na kupelekea kutambulika kama ni sehemu hatari ambalo halifai kuishi kwa binadamu aina yoyote. Linatambulika kama Danakil Disaster, eneo lenye milipuko na volkano za kutisha duniani. Eneo lingine linatambulika kama Gate of Hell, mlango wa kwenda motoni. Gate of Hell, mlango wa kwenda motoni. Bwana, kwenye hili eneo bwana, kuna mwamba wa gesi, kuna mwamba mkubwa wa gesi uliofunika ndani ya ardhi ya milango ya kuzimu, uwanja wa gesi asili ya ndani ya pango la chini ardhi. Kuna pango kubwa, ndani ya hilo pango kuna moto mkubwa unawaka. Unaambiwa huo moto ulisababishwa na wataalamu wa jiolojia karibu na kijiji cha Dawiz. Kwa hiyo hii eneo ni hatari kwa binadamu au kiumbe yote kuishi.